Karibu katika chaneli ya 7 Media. Chaneli pekee inayokuelimisha kuhusu makala mbalimbali zinazohusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu elimu, afya, michezo na burudani. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mambo yote ambayo huyajui tunakuelimisha, tena kwa lugha ya nyumbani na rahisi ya Kiswahili. Makala hii imeandaliwa na Elikani Mtizi na kusomwa kwako na Aliasa. Makala yetu ya leo inaangazia kuhusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa mfalme wa pili wa Israeli katika Biblia. Alizaliwa karibu mwaka 1040 kabla ya Kristo na kufariki karibu mwaka 970 kabla Kristo. Historia yake imeandikwa katika kitabu cha kwanza na cha pili cha Samueli pamoja na kitabu cha Zaburi. Daudi alianza maisha yake kama mchungaji, lakini alipopigana na jitu la Wafilisti jina lake lilianza kujulikana. Baada ya kumuua Mfilisti Goliathi kwa kutumia kombeo, Daudi akawa maarufu katika ufalme wa Israeli. Hii ilimfanya Mfalme Saul, mfalme wa kwanza wa Israeli, kumpenda na kumfanya awe mmoja wa maofisa wake wa juu na mwanamume wa vita. Hata hivyo, uhusiano kati ya Saul na Daudi uliharibika kwa sababu Saul alianza kuwa na wivu na woga kwamba Daudi angeweza kuchukua ufalme wake. Saul alitumia nguvu zote kumwangamiza Daudi, na Daudi alilazimika kukimbia na kuishi kwenye majangwa kwa miaka mingi. Baada ya kifo cha Saul katika vita dhidi ya Wafilisti, Daudi akawa mfalme wa kabila la Yuda. Baadaye makabila mengine ya Israeli yakamtambua Daudi kama mfalme wao na akaunganisha ufalme wote wa Israeli chini ya uongozi wake. Daudi alikuwa mfalme mwenye uwezo mkubwa, alijenga mji mkuu mpya huko Yerusalemu, akaleta sanduku la agano kwenye mji huo. Pia Daudi alikuwa mtunga zaburi mahiri na aliandika nyimbo nyingi za kumsifu Mungu ambazo zimehifadhiwa katika kitabu cha Zaburi. Hata hivyo, maisha ya Daudi pia yalikuwa na changamoto. Aliangukia katika dhambi mbaya wakati alipomtongoza mke wa jemadari mmoja wa jeshi lake na baadaye akamuua jemadari huyo ili kuficha uovu wake. Lakini Daudi alifadhaika na kutubu dhambi zake alipokutana na nabii Nathani ambaye alimkemea kwa ujasiri. Daudi alikuwa na familia yenye machungu na matatizo ya kifamilia yalimfuata kwa muda mrefu. Watoto wake walifanya uasi dhidi yake na maisha yake yalikumbwa na ghasia na msukosuko. Hata hivyo, Daudi alishinda changamoto nyingi na aliendelea kuwa mtawala mwenye uwezo na maarifa. Baada ya utawala wa miaka 40, Daudi alifariki dunia na kumwachia mwanawe Sulemani kiti cha enzi. Daudi alikumbukwa kwa urithi wake wa kipekee kama mfalme wa Israeli. Alikuwa kiongozi mwenye hekima na mwenye uwezo, na ufalme wake ulikuwa kipindi cha umoja na mafanikio kwa taifa la Israeli. Chini ya uongozi wake, Israeli ilikuwa na utulivu wa kisiasa na usalama, na uchumi ulikuwa. Mbali na mafanikio yake kama mfalme, Daudi pia alikumbukwa kwa vipaji vyake vya kisanii. Alikuwa mtunga zaburi mzuri na aliandika nyimbo nyingi za kumsifu Mungu. Zaburi nyingi zilizoandikwa na Daudi zilisikilizwa na vizazi vingi na zimekuwa sehemu muhimu ya ibada na sala katika dini ya Kiyahudi na Ukristo. Mara nyingi Daudi anatajwa kama mfalme mkuu katika historia na tamaduni za Kiyahudi. Hadithi zake na mafundisho yake zimekuwa chanzo cha mafundisho na masomo ya kiroho kwa vizazi vingi. Mungu alimpa ahadi ya kwamba kutoka katika uzao wake angeinuka Masihi ambaye angeleta wokovu na ukombozi kwa watu. Daudi alitazamwa kama mfano wa kutubu na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Hata baada ya kufanya dhambi, alionyesha toba ya kweli na utii kwa Mungu. Sala yake ya toba katika Zaburi ya 51 inasimama kama mfano wa kuomba msamaha na kurejeshwa kwa Mungu. Historia ya Daudi inaendelea kuwa somo la maisha na imani ya wafuasi wa dini ya Kiyahudi na Ukristo. Hadithi yake inatufundisha juu ya udhaifu wa binadamu, nguvu ya toba, uaminifu kwa Mungu na kuongozwa na hekima na haki katika uongozi. Kupitia Daudi, tunapata mifano ya kujifunza na kuhamasisha maisha yetu ya kiroho na kijamii. Asante sana kwa kunipa muda wako kunisikiliza. Kwa makala zingine kemkem kama hizi, tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.
ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Makala hii imeandaliwa na Elikani Mtizi na kusomwa kwenu na Aliasa. Kama una maoni au ungependa tuandae makala kuhusu jambo fulani, tafadhali komenti hapo chini na tutalifanyia kazi. Asanteni sana, kwaherini, muwe na siku njema.